Halo na karibu tena kwenye Uhondo East Africa, channel ambayo tunakupa information pindi zinapochipuka. Basi kama hujaweza kusubscribe, ningekuomba usubscribe ili uwe mmoja wa Uhondo Family. Yuko katika safari nyingine na ya nje ya nchi na anashiriki videos na picture ya jinsi anavyostarehe. Haijulikani ikiwa ni safari ya biashara ama ilikuwa tu ni likizo. Mke wa zamani wa Jimal Rohosafi anafanya ununuzi na kuonyesha ni kiasi gani anastahili kuharibiwa katika mapenzi. Pia alifichua kama fursa ya kuweza kumchunguza Jimal Rohosafi akisema alikuwa akitafuta kile anachostahili kwa mtu asiyefaa. Amira alikuwa akinunua viatu na manukato. Alionyesha vitu na vya gharama kubwa na kunukuu uhusiano wake ambao wanawake wengi hupenda kutumia hii nukuu akisema, mwishowe niligundua kuwa sikuwa nauliza sana, nilikuwa tu nikiuliza mtu asiyefaa. Aliweza kuandika kwa moja ya zile post zake ambazo ziliweza kuweka pale kwenye Instagram. Alikuwa akinunua Tom Ford Oud Wood na EAU de Perfume katika maduka ya Dubai. Hii imekadiriwa kuwa mojawapo ya manukato ya pesa zaidi na yanayouzwa zaidi kutokana na viambato ama vile chupa zake za zamani na vya gharama kubwa kabisa. Chupa moja inagharimu dirham 1280 hivi. Hii ni kama nusu milioni. Pia alinunua viatu vya wabunifu vilivyogharimu dola 792. Yaani ni pesa kama ngapi hivi? Andika hapo kwenye comment section, itaweza sana. Mnamo Mechi mwaka huu Jimal aliweza kufunguka kwa nini aliweza kumfukuza Amira nyumbani kwake, akisema wapenzi hao walikuwa wameachana baada ya miaka 5 pamoja. Aliweza kuondoka kwenda kufanya kazi zake za nje ya nchi na baadaye akamrudisha na kumweka nyumbani akidai kuwa alikuwa akimlipa pesa kama mke wake. Wakati huu wote alikuwa na Amber. Hii ilimletea tatizo yeye na wale wanawake wawili ambapo walipokuja kujua walianza mapigano kidogo kidogo. Mapigano yasiyoisha yalikuwa majani ya mwisho, akisema mara mingi alinikasirisha kumtukana Amber na mimi mwenyewe na mambo yakazidi, yani ikakuwa mbaya zaidi. Amber hakuwahi kupenda maigizo ama masuala mengi na yule mwanamke, na hiyo ndiyo sababu aliweza kufanya kuhama kutoka kwa nyumba yake huko Syokimau, aliweza kusema Jimal. Alimruhusu Amira kwa kuwa ama aliweza kumshtumu Amira kwa kuwa alikuwa anafanya kukunywa na kujiburudisha na wanawake na wanaume wengine katika nyumba yake, kinyume na imani yake Jimal Rohosafi, jambo ambalo lilimfanya Jimal kuweza kumfukuza na kumwambia chukua mguu polepole. Hii ni Uhondo East Africa, usisahau kusubscribe. Yeah. Basi hii ni Uhondo East Africa, fanya kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata post pindi zinapochipuka na uweze kuwa mmoja wa Uhondo East Africa family. Hii ni Uhondo East Africa.